Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mbele yenu ni kocha ambayo inashika nafasi ya mwisho kwenye msimamo wa ligi. Mkiwa kama bingwa watetezi, bila shaka kuna jambo washabiki wa Simba Sports Club wanasubiri kulisikia kutoka kwenu pale mnaporudi na kwenda kupambana tena. Hawakuwepo kwenye viwanja vya mazoezi, mlikuwa nyie, na huu ni wakati wako sasa wa kuwaelezea japo kwa kifupi tu vile ambavyo umejiandaa kwenda hapo kesho.
Kwanza niseme kweli tumekuwa na matokeo mabovu katika mechi tatu zilizopita. Kwa timu kama Simba nafikiri ni matokeo ambayo hayaridhishi, lakini tunacheza na Prison ambaye unasema kwamba yuko nafasi ya chini, lakini kwa kwake nafasi ya chini sio kwamba unaweza kusema Prison ni timu mbovu, hapana. Na ni timu ambayo hususan ikikutana na Simba mechi yake siku zote inakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo na sisi tumejipanga na tumekuwa katika mazoezi, tunashukuru Mungu, na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa injury kidogo wameshaanza mazoezi kuhakikisha lazima tufanye vizuri katika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Prison.
Asante mwalimu, na sasa niwakaribisheni wanahabari kwa maswali.
Bizo Kwiki kutoka Sport Extra.
Karibu mwalimu.
Kama ulivyosema kila timu ina falsafa yake. Ukiangalia ni timu mbili ambazo zina falsafa tofauti. Mimi nafikiri kuwa amejiandaa na falsafa yake nzuri kabisa. Dennis na yeye bado kidogo anahangaika na matatizo ya mguu. Kwa hiyo nafikiri kuna baadhi ya wachezaji tutakosa katika game ya kesho, lakini waliosalia wote wako vizuri kabisa katika kiwanja cha mazoezi na wanafanya vizuri mazoezi kabisa kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Karibu.
Asante coach. 10 point behind, yani mko nyuma point 10 dhidi ya kinara wa ligi hivi sasa, na nyie ndio mabingwa watetezi. Kuna pressure yoyote kwenye dressing room, lakini pia kwenye benchi katika kucope na mazingira ambayo yapo hivi sasa kwenye ligi?
Nafikiri timu kama Simba kuacha pointi 10 ni pointi nyingi, na timu ambayo katika misimu mitatu minne tumekuwa ni mabingwa wa nchi hii. Kwa hiyo hatuwezi kuwa vizuri zaidi kutokana na tumezoea katika kwa hivi, lakini kwenye mpira ni vitu ambavyo vinawezekana. Pointi 10 ni nyingi, lakini bado safari ni ndefu ya ligi. Nafikiri sisi cha msingi ni kufocus katika game zetu, kila game tunaocheza tupate pointi 3, na hatimaye tutaangalia mpaka mwisho itakuwaje.
Swali la tatu. Karibu kwa swali la tatu. Swali la tatu na la mwisho. Basi asante mwalimu. Sasa tumpishe Gadiel ili na yeye aweze kueleza kwa upande wa wachezaji. Gadiel, umekuja kuwawakilisha wachezaji wa Simba Sports Club kwenye mkutano huu, na sasa ni wakati wako kuwaeleza wanahabari ambao watafikisha ujumbe wako kwa washabiki wa Simba na washabiki wa ligi kuu ya NBC, vile ambavyo wachezaji mmejiandaa kwenda kuivaa Tanzania Prisons hapo kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwanza kabisa nimtangulize Mwenyezi Mungu, napenda kushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wote wachezaji tuko vizuri, kiafya tuko vizuri kabisa kama mwalimu alivyosema, kuna baadhi ya wachezaji tutawakosa, lakini kwa ujumla sisi kama wachezaji tuko vizuri sana, tumeshajiandaa vizuri sana katika mchezo wetu wa kesho, na ukiangalia tumeweza.
Karibuni kwa maswali.
Asante. Swali hili linakuhusu wewe binafsi Gadiel. Tunakuona unapewa nafasi sana katika michezo kama ya Mapinduzi, FA, ligi kuu hatukuona ukipewa nafasi. Je, umejiandaa vipi kumwaminisha mwalimu azidi kukupa nafasi zaidi katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara?
Mimi kama mchezaji, kwanza jukumu langu mimi ni kupambana, haijalishi ni mechi gani ambayo mimi nitapewa. Jukumu langu mimi ni kupambana mazoezini, kumuonyesha mwalimu kile ambacho ninacho. Akinipa baadhi ya mechi, akinipa mechi yoyote, hata kama iwe friendly match. Kwa hiyo kinachotakiwa mimi, jukumu langu mimi ni kupambana kuonyesha kile ambacho anakihitaji. Kwa hiyo maamuzi ni ya kwake yeye, anipange katika mechi ya Mapinduzi, anipange katika friendly match au anipange katika mechi yoyote, maamuzi ni ya kwake mwalimu. Mimi jukumu langu ni kulitimiza mazoezini na kila mechi ambayo atakayonipa.
Asante Gadiel, asante Coach Matola. Tuwatakie maandalizi mema.
Asante.
Ya, asanteni ndugu zangu, na niwakumbushe mchezo huu utachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku kesho Alhamis Februari 3. Tunaye tayari kocha msaidizi wa Tanzania Prisons Shabani Kazumba ambaye yeye sasa anakwenda kuzungumzia maandalizi ya timu yake kuelekea mchezo huo namba 112 wa ligi kuu ya NBC. Mwalimu, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza kabisa ni wazi kwamba washabiki wanaelewa pale ambapo inatokea hajapata matokeo katika mechi za karibuni, obviously unakuwa ni mchezo wa kipekee sana. Kwenye uwanja wa mazoezi ni mchezo wa aina nyingine ambao sisi hatuufahamu kwa sababu hatukuwepo huko. Ni wakati wako sasa kuwaeleza washabiki wa soka, washabiki wa ligi kuu ya NBC vile ambavyo mchezo huu unakwenda kuwa kutokana na vile ambavyo nyie mmejiandaa. Karibu sana mwalimu.
Asante sana ndugu nani kiongozi. Mimi naitwa Shabani Kazumba, ni assistant coach Tanzania Prison. Kifupi nimekuja katika kuwapa taarifa ndugu zangu waandishi na kupata kutoa ujumbe kwa washabiki wa timu zote mbili, ikiwa timu yangu ya Tanzania Prison na timu ya Simba. Kifupi kwamba kesho mchezo wetu utafanyika saa 1 usiku, lakini na imani kubwa kwamba sisi Tanzania Prison tumetoka kushinda mchezo wa mwisho wa Azam Federation na kupoteza michezo miwili katika ligi. Na ukiangalia msimamo timu yetu iko ya mwisho, lakini haijalishi kwa sababu timu ziko 16 na naamini timu zote katika ligi kuu ni bora, inayoongoza na iliyokuwa ya mwisho. Kwa hiyo anayepanga karata zake vizuri na imani kwamba atashinda mchezo wa kesho. Mimi na imani Simba nakutana na timu kubwa, timu ambayo ni mabingwa wa nchi, lakini msimu uliopita mimi nimechukua ubingwa, nimechukua pointi 4 bana kupata matokeo.
Asante mwalimu kwa maelezo mazuri, na sasa niwakaribishe wanahabari kwa ajili ya maswali. Karibu hapa.
Tadei Cosmas, nataka kuuliza swali kocha. Katika msimamo wa ligi mko nafasi ya 16 mna pointi 11. Msimu mwaka jana mlichukua alama 4 mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa sasa mjaanza vizuri sana kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Mikakati yenu ni ipi ili kuhakikisha kabisa kwamba mnaianza vizuri safari ya ligi kuu na kutoka mkiani na kusalia angalau hata nafasi za juu zaidi ili kuweza kubakia katika ligi kuu ya Tanzania bara? Ila shida ni nini ambayo inasababisha Prisons mnashindwa kupata matokeo?
Karibu mwalimu.
Asante sana ndugu mwandishi kwa maswali mazuri. Mimi na imani kwamba pamoja umeniuliza kwa shida ni nini. Shida katika timu hamna. Matokeo ya mpira yako matatu, kuna kushinda, kuna ni kushinda, kutoa draw na kufungwa. Sisi tumepata matokeo mawili katika ligi, michezo miwili. Tumefungwa na KMC 2-0, tumefungwa na Azam 4-0. Ni matokeo ya kuhuzunisha kwa washabiki wa Prison, kwa viongozi wa Prison, benchi la ufundi na wachezaji wenyewe. Unajua mchezaji akipata challenge ya kufungwa ndo anapata akili zaidi ya kujua kitu gani kinakuja mbeleni mwake. Tumetoka kushinda nakwambia dhidi ya Rhino, timu ya ligi ya pili ambayo inashika nafasi ya pili katika ligi yao. Ni timu ambayo ya jeshi kama tulivyokuwa sisi, tuna sifa wote wa kusomea mafunzo ya kijeshi. Kwa hiyo tulikutana na timu ambayo tulijua kabisa mpira unageuka unakuwa ni mapambano ya kiaskari. Tulishinda kwa penalti na Simba huko akashinda dhidi ya ndugu zao wa Dar es Salaam Dar City kwa goli 6. Bahati nzuri tuliwasoma Simba katika mchezo ule, tumeona faida ya Simba na udhaifu wao. Kwa hiyo sisi tumeangalia kitu gani ambacho tutaingia target yetu ambayo tutaingia kuangalia tupate vipi pointi kutoka kwa Simba. Hiyo ndio target yetu kwamba walicheza Simba wakashinda 6, sisi tukashinda kwa penalti. Haijalishi wote tumevuka Azam Federation, hatua nyingine inayokuja, lakini sasa hivi tunachoangalia kesho usiku ni mpambano ambao wa kutafuta mtu ambaye yuko nafasi ya 16 na mtu ambaye yuko nafasi ya pili juu. Kwa hiyo Simba anatafuta pointi kwenda juu zaidi na sisi tunatafuta pointi ambazo ukipata pointi zile tatu ina maana unatoka nafasi ya 16 unakwenda nafasi ya 11 au ya 10. Kwa hiyo ni mpambano mmoja mzuri. Kwa hiyo mwenye kuchanga karata zake vizuri, kocha aliyejipanga, kocha wetu mkuu Patrick Odhiambo, mimi na imani naye kama mimi mwenyewe nilivyo kama kocha msaidizi na benchi lote la ufundi na wachezaji wetu, morali iko juu. Mimi najua kabisa Simba ni timu bora katika timu za ligi kuu na heshima, kwa sababu huwezi kusema Simba sio timu bora. Timu ya Simba ni, na imani bado ligi inaendelea, tunakutana na timu bora ambao bado inapambania ubingwa. Kuitoa katika ubingwa Simba siwezi kuitoa. Simba ni timu.
Season hii mpaka sasa michezo 13 tayari mmesha concede mabao 19. Timu ya pili kufungwa mabao mengi kwenye ligi kuu. Mmejipangaje kuhakikisha mnaanza kuyarekebisha makosa hayo Ambayo mmekuwa mnayafanya na itakuwa chachu ya kushinda mchezo wenu wa kesho dhidi ya Simba.
Unajua katikati usajili umefanyika, dirisha dogo na usajili ushafungwa, tumesajili, tumeongeza watu wanne, nafasi nne zote ziongezwa, lazima wakija wanakuja ni wageni kukutana na wachezaji wenyeji. Kwa hiyo na mazoezi yalikuwa ni rafiki, mazoezi ambayo watu wengi wanaangalia mpira wa Prison sasa hivi wanaona mpira gwaride, mpira kwata labda umepungua. Imani mwalimu aliyokuja nayo ni kutengeneza timu icheze mpira gwaride na mpira wa pasi. Kwa hiyo kila siku zinavyozidi kwenda na mpaka leo kufikia mchezo huu, watu watafurahia matokeo kesho, na najua kabisa mchezo utakuwa ni mgumu kama ulivyosema ndugu mwandishi. Mimi na imani kwamba mchezo wetu sisi watu wameshazoea ni mpira wa kupigana vibuyu nini. Kesho itaonekana pale, kama tutaonyesha vibuyu basi tuonyeshe vibuyu, kama itaonyesha pasi nyingi na sisi tuonyeshe pasi nyingi. Mimi na imani tutaingia na ladha zote mbili, kwata na biliani vile vile itakuwepo. Kwa hiyo sisi mwalimu aliyekuja amekuja na falsafa yake na ameongeza ufundi. Kwangu mimi ni mwalimu ambaye namuona future yake iko juu zaidi na kuiendeleza Tanzania Prison. Na imani yangu inanipa mbele yenu hapa nawaambia timu ya Tanzania Prison kushuka daraja ni mwiko.
Asante mwalimu, swali la mwisho. Swali la mwisho, karibu.
Kocha, tumeona mshambuliaji Atanas Mdamu amerejea kwenye kikosi, pengine kesho tutegemee kumuona katika kikosi cha kwanza cha Tanzania Prisons.
Atanas Mdamu ni mchezaji mkongwe katika wachezaji ambao wamepita katika ligi, amecheza Mbao, nani Aransi, akacheza Singida. Ni wachezaji ambao ni wazoefu katika ligi. Alipotea tu katikati hapa, lakini tumekuja tumemfufua Tanzania Prison, amerudi katika hali yake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama ulimuona mechi mbili zilizopita tatu, tegemea unaweza kumuona katika kikosi cha kesho, kwa sababu ni mchezaji ambaye amefanya mazoezi vizuri na nategemea kabisa anaweza kuwepo katika kikosi cha kesho, na kama atakuwepo katika benchi la ufundi pale katika wale sabu, na imani kubwa, kubwa inaonionyesha kwamba Atanas Mdamu tutamrudisha katika kiwango na anaonyesha kwamba ataisaidia timu ya Tanzania Prison na wengine wote waliokuwepo. Lakini kesho wachezaji tuliokuwa nao inawezekana Mungu kwa sababu hawezi kuhamisha watu wote salama, lakini inawezekana msimuone mchezaji fulani kutokana na hali tu ya kimwili, tunaweza tukawakosa wachezaji hao.
Mwalimu, unaweza ukaruhusu bonus question?
Naruhusu.
Haya, mwalimu ametoa nafasi kwa ajili ya bonus question kwa mtu ambaye hakuuliza kabisa. Hakuna eh? Haya, karibu kaka. Karibu, sogea.
Asante coach. Nakumbuka nitaanza kwa kunukuu Pep Guardiola wakati timu yake ya Manchester City inakwenda kukutana na United. Alisema kwenye uwanja wa mazoezi wameshindwa kufanya chochote kuandaa mechi kwa ajili ya hiyo mechi kwa sababu haelewi United wanachezaje. Unakwenda kukutana na
Hiyo ni mtangazaji, nani ndugu mtangazaji, swali lako ni zuri kwa sababu ni swali linalolenga ufundi zaidi na mbinu katika uwanja siku ya kesho. Kwa hiyo mimi kutoa hizo mbinu siwezi kuzisema, kwa hiyo nitaipa timu faida. Mimi nilichokwambia, nimeona ni wakati nacheza Dodoma, nimemaliza mchezo wangu, nikaiona Simba saa 1 ikicheza na Dar City. Kwa hiyo nimepata faida kuangalia Simba inachezaje na wachezaji waliokuwepo, na kweli nadhani kikosi kilichotumika jana nadhani ndio kitakuja kutumika na nani, kwa sababu na imani kocha mwenzangu watatu, lakini sio sababu ya kusema kwamba ni mchezo rahisi. Mchezaji wa Simba yote anayecheza ndani ya timu ya Simba yoyote ni bora. Awepo Kibu Dennis, awepo Mugalu, awepo nani, ni wachezaji bora. Lakini Simba ina wachezaji bora na Tanzania Prison ina wachezaji bora na ni wapambanaji. Kwa hiyo mchezo wa kesho kuna ladha fulani inapatikana. Kwa hiyo kesho kila kitu mimi najua kabisa Simba kama anapata matokeo kesho, basi mimi na imani kwamba anatetea ubingwa wake, lakini na sisi na imani kwamba kesho tutapata matokeo, tunajitoa kule katika mbio za kuanguka daraja, kwa sababu watu wengi sana wanaangalia Prison ikiwa mwisho basi wanajua inashuka, lakini kesho mchezo wa kesho ni mzuri. Mimi na imani kwamba kesho mtu atakayetokeza uwanja wa Taifa, basi imani yangu inanipa kwamba anakuja kupata mpira mzuri na mpira ambao katika ligi kuu chachu ya shilingi milioni 500 aliyoweka Azam itaonekana kwamba inasaidia kuweka ubora wa ligi kuu Tanzania bara kuwa bora zaidi, kwa sababu ya hela ni kitu kingine na maisha ni kitu kingine. Hela ni sabuni ya roho. Kwa hiyo sisi tunapambania ile hela ili tuonyeshe kwamba ubora wetu wa Tanzania Prison ukoje.
Asante sana mwalimu, na tukutakie mchezo mwema.
Kila la heri.
Ya, tumemaliza mkutano wa kwanza kuelekea mchezo huu namba 112. Kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Azam TV kwenye channel ya Azam Sports 1, basi baada ya dakika 5 tutarejea tena hapa kwa ajili ya mkutano wa pili Ambao ni mchezo mwingine ambao utachezwa kesho pia. Huu ni mchezo namba 107 kati ya Ruvu Shooting dhidi ya Mbeya Kwanza. Mchezo huu utaanza.